Ndugu waandishi wa habari, hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora imeendelea kuwa shwari kutokana na jitihada za jeshi la polisi na kwa kushirikiana na wananchi wametuwezesha kufanikiwa kupambana na kuzuia uhalifu wa makosa mbalimbali. Napenda kutoa taarifa za uhalifu katika mkoa wetu wa Tabora na mafanikio ambayo tumeyapata kwa mwaka huu wa 2018 kuanzia Januari hadi Disemba. Tulikuwa na makosa ya mauaji kuanzia Januari na Novemba 2017 tulikuwa na makosa 177, lakini Januari na Novemba 2018 tulikuwa na makosa 126. Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba tuna upungufu wa makosa 51, ni sawasawa na upungufu wa makosa asilimia 28.81. Kosa jingine ni kosa la kubaka. Januari Novemba 2017 makosa ambayo yaliripotiwa kituo cha polisi kwenye vituo vyetu vya mkoa wetu wa Tabora ni 236. Lakini Januari Novemba 2018 makosa yaliyoripotiwa ni 211. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba tuna upungufu wa makosa 25, sasa na asilimia 10.59. Kosa lingine la tatu ni makosa ya kutupa watoto wachanga. Januari mpaka Novemba 2007 makosa ambayo yaliripotiwa polisi ni 5, lakini Januari mpaka Novemba 2018 ni kosa moja tu ambalo limeripotiwa polisi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna upungufu wa makosa 4, sasa na asilimia 80. Kosa la nne ni kosa la kulawiti. Januari mpaka Novemba 2017 kwenye vituo vya polisi makosa jumla 30 yaliripotiwa, lakini kwa mwaka huu 2018 kuanzia Januari mpaka Novemba ni makosa 25 tu. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mwaka huu 2018 kuna upungufu wa makosa 5, ni sawa na mapungufu ni asilimia 16.67 ya mapungufu. Kosa jingine dhidi ya binadamu ni wizi wa watoto. Januari mpaka Novemba 2017 ni makosa 4 tu yaliripotiwa kwenye vituo vya polisi, lakini Januari mpaka Novemba 2018 ni makosa 3. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kuna upungufu wa kosa moja, sasa na mapungufu ya asilimia 25. Kwa ujumla wake Januari mpaka Novemba 2017 makosa dhidi ya binadamu yalikuwa ni 452, lakini Januari mpaka Novemba 2018 makosa dhidi ya binadamu yalikuwa 366. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kuna upungufu wa makosa mangapi? 86, sasa na asilimia 19.02. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2018 makosa dhidi ya binadamu yamepungua, ni makosa 366, lakini mwaka jana alikuwa 452. Kwa hiyo katika makosa haya jeshi la polisi makosa kwetu tunaona yamepungua, na naweza kuwapongeza wananchi wa Tabora pamoja na askari wa jeshi la polisi kwa juhudi walizozifanya kuweza kupunguza makosa haya na wananchi waliotoa taarifa polisi kwenye makosa kama haya. Vile vile kuna makosa mengine ya makosa ya tunasema kipolisi ni makosa ya kuwania mali. Makosa haya ni kama ifuatavyo. Makosa ya wizi wa silaha. Januari mpaka Novemba 2007, Januari mpaka Novemba 2017 ni makosa matatu tu yaliripotiwa katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini Januari mpaka Novemba 2018 makosa ambayo yaliripotiwa ama yalifanyika kutokana na operation ya polisi ukamataji ni makosa mawili. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba Kuna upungufu wa kosa moja sasa na asilimia 33.33. Kosa jingine la kuwania mali ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Januari mpaka Novemba 2007 tulikuwa na makosa 20 ambayo yameripotiwa. Lakini Januari mpaka Novemba 2018 ni makosa 25. Kwa hiyo kuna ongezeko la makosa 5. Kwa hiyo mwaka huu wa 2018 kuanzia Januari mpaka Novemba kuna makosa 5 yameongezeka. Januari Novemba 2018 makosa ambayo yamefunguliwa polisi kwa unyang'anyi wa kutumia nguvu ni makosa 126. Kwa hiyo ukiangalia hapa kuna upungufu wa makosa 71. Sasa na asilimia 36. Kwa hii inatokana na juhudi za jeshi la polisi kuwakamata watu wote wanaofanya unyang'anyi, wanaopora watu kwenye bodaboda, makosa kama hayo, kuwanyang'anya kina mama kwenye mapochi, kuwanyang'anya watu vitu mtaani. Haya ni makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu. Makosa ya uvunjaji. Makosa mengine ni kosa la uvunjaji. Napenda kuhitimisha kusema kwamba jeshi la polisi lina dhamira nzuri. Tunapoelekea mwishoni mwa kumaliza mwaka, tunaahidi kwamba tutaongeza bidii na juhudi zaidi katika kukabiliana na uhalifu, na tutafanya kazi kwa pamoja, yani kwa maana kama tutafanya kazi kwa mtindo wa teamwork, tutashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki tunaweza kuzuia kabisa mianya yote ya mianya ambayo inaweza kujitokeza na kutupa na kusababisha uhalifu. Kwa hiyo tunachokisema kwamba Tabora bila uhalifu inawezekana.